Ni siku chache tokea kukamatwa kwa mmoja wa watumishi wa kampuni ya Backfire Engineering, George Patrick. Kikosi cha zimamoto na uokozi mkoa wa Mara kimefanikiwa kumkamata mkurugenzi wa kampuni hiyo, Samuel Odongo.
Kwa hiyo baada ya kuendelea na kushirikiana na vyombo, tumeweza kumbaini sasa mkurugenzi ambaye ni kinyume kwanza kufanya kazi ya kujaza au kuuza vifaa vya zimamoto kama dira pasipokuwa na kibali cha kamishna jenerali. Pili ni kufanya kazi sasa pasipokuwa na kiwango. Kilichokuwa kinafanyika ni kuchukua fire extinguisher na kuweka stika.
Kamanda Magere amesema kuwa atamfikisha mkurugenzi huyo katika vyombo vingine vya ulinzi ili kuweza kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Kazi hii ni endelevu, tuna ukaguzi wa majengo mbalimbali, tutaendelea kubaini kama mtu atakuwa amefanya janja janja katika mkoa wa Mara. Nitoe rai, utaingia salama lakini hutotoka vizuri, kwa maana vijana wako timamu na tuna operation ambayo ni endelevu, tunafanya kwenye maduka, gesti, migodi, mabenki, mashule na sehemu zozote zile zote za biashara. Ni operation endelevu ambayo inakwenda moja kwa moja.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Backfire Engineering Samuel Odongo anakiri juu ya tuhuma hiyo na kusema kuwa kilichomponza ni kuchelewa kukata leseni.
Kazi najua kuifanya na naifanya mara nyingi kushirikiana na hawa zimamoto, na barua zao waga wananipa, naenda kufanya kwenye viwanda tofauti tofauti. Kwa hiyo hii imetokea kwamba sijalipa kibali, nimechelewa kulipa kibali. Hiyo ni sahihi kwa sababu sikuwa ndani ya wakati wa muda wa kufanya service hizo.
Kumekuwepo na matukio ya vifaa vinavyojazwa na baadhi ya mawakala kuto kukidhi viwango na kusababisha kushindwa kuzima moto pindi matukio yanapojitokeza, huku lawama zikielekezwa kwa serikali. Sadiki Unga, Star TV, Mara.